بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم.
Jazakallahu alazim, jazakallahu khair Sheikh Ali Badawi. Leo tumkaribisha Sheikh Yassin Twaha inshallah atolee mawaidha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi yunfakhu fi as-suri fata'atuna afwaja. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa rehema zake na mapenzi yake ametuwafikisha kukutana sehemu kama hii kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu yanayohusiana na dini yetu. Rehema na amani za Allah zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, dakika hizi chache tutakumbushana kuhusiana na kipengele katika aya iliyopo katika surati Al-Ahzab aya ya 56. Katika Ahzab 56 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Katika hii aya, ndugu zangu katika imani, tutakumbushana kipengele cha mwisho cha ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ambayo kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu Kinachozungumzia sifatu salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Aus ibn Aus radhiyallahu anhu arda, amepokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba amesema, inna min afdali ayyamikum yawm aljumaa, katika masiku ambayo ni bora yanayopatikana duniani ni siku ya Aljumaa. Akataja sababu ya ubora wa siku ya Aljumaa, akasema ya kwamba fihi khuliqa Adam alayhi salam, ndani ya siku ya Aljumaa Allah tabaraka wa taala alimuumba Nabiullahi Adam alayhi salam. Wa fihi qubid, katika siku ya Aljumaa Allah subhanahu wa taala alimuamrisha malaika aichomoe nafsi ya Nabii Adam alayhi salam. Wa fihi an-nafkha, na Israfil alayhi salam ataamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupuliza baragum, itakuwa ni siku aljumaa. Wa fihi saiqa, na katika siku ya aljumaa ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuamrisha Israfil apige baragum mara nyingine, watu wafufuke kutoka kwenye makaburi yao. Kisha akasema, ndugu zangu katika imani, ya kwamba faakthiru alayya minas salah, katika siku ya Aljumaa kithirisheni zaidi kunitakia rehma mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa inna salatakum ma'rudatun alayhi, kwa sababu mkinitakia rehma siku ya Aljumaa, swala zenu naonyeshwa kwamba fulani bin fulani kakutaja wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fulani bin fulani kakutakia rehma wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba radhiallahu anhum wakamwambia, ya Rasulullah, ikiwa tutakutakia rehma hali ya kuwa umeshakufa, rehma zetu, swala zetu kwako utaonyeshwa namna gani hali ya kuwa umeshakufa, umeshaoza ndani ya kaburi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba ya kwamba inna Allaha harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya. Akawaambia masahaba ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kaikataza ardhi kula viwiliwili vya mitume. Sehemu yoyote ambayo kuna kaburi ya mtume, laiti watu wataenda kufukua lile kaburi, watamkuta yule nabii aliyezikwa pale yuko hai vile vile. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba, hata kama nikifa nikizikwa, lakini nipo hai ndani ya kaburi langu. Kwa hiyo namna mnavyonitakia rehma, naonyeshwa kwamba fulani bin fulani kakutakia rehma ya Rasulullah. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba inna lillahi fil ardi malaikatun sayyahin yuballighuni minni an ummati salah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaandaa malaika maalum. Hao malaika kazi yao ni kutembea katika ardhi. Wanachofanya ni nini? Wanaangalia ni sehemu gani, ni nani na nani wamemtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wakishamuona ni fulani na fulani, wanapeleka ripoti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kwa kweli tunafanya taksir katika kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ya Muhammad ibn Ali ibn Husaini radhiyallahu anhuma, kapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema ya kwamba Man yansa as-salatu alayya khata'a tariqa al-janna, yeyote atakayesahau kuwa ananitakia rehma, huyu amekosea njia ya kuelekea peponi. Mara ngapi kwa siku unamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya Fudail ibn Ubayya ibn Ka'bi radhiyallahu anhuma, Fudail amepokea kutoka kwa baba yake. Baba yake ni Ubayya ibn Ka'bi. Ubayya radhiyallahu anhu siku moja alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, mimi ninapenda kuswali sala za usiku. Sasa nichukue muda gani wa kuwa ninakutakia rehma? Je, theluthi ya usiku inatosha? Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia, fa in zidta fa huwa khair, hii theluthi ukizidisha ni bora kwako. Ubay anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nisfuha ya Rasulullah, nusu ya usiku niwe ninakutakia rehma wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, fa in zidta fa huwa khair, ukizidisha ni kheri kwako. Ubay anaendelea anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, thuluthaini ya Rasulullah, ikiwa usiku umegawiwa sehemu tatu, sasa sehemu mbili thuluthaini nizichukue kukutakia rehma wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwambia fa in zidta fa huwa khair, ukizidisha ni bora kwako. Sasa Hudhaifa nane Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, usiku wote kazi yangu itakuwa ni kukutakia rehma wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hamna kitu kingine. Baada ya Ubay kusema haya maneno, angalia majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia idhan tukfa hammuka wa yughfaru dhanbuka, ikiwa kazi yako ni kunitakia rehma mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hamu yako, matatizo yako Mwenyezi Mungu atayaondoa, madhambi yako Allah subhanahu wa ta'ala atayafuta, kwa sababu ya kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, zimepokelewa katika hadithi swigha nyingi, matamshi tofauti tofauti, namna ya kumtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehma. Kuna salatu Ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, au fil alamin innaka Hamidum Majid. Kuna sigha nyingine, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi, au Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sigha ni nyingi ndugu zangu katika imani, ili mradi Muislam umtakie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehma. Hii ni amri Mwenyezi Mungu aliposema katika Ahzab, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah subhanahu wa ta'ala amewahusisha waumini ndugu zangu katika imani. Ikiwa unataka uwe katika kundi la waumini, wewe ni Muislamu, umeshatoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, wewe ni Muislamu, yatakiwa upande daraja, uwe katika daraja la waumini ndugu zangu katika imani. Mara kwa mara huwa unamtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehma. Muangalie Sheikh Saleh Ibn Awadi Al-Mughamisi hafidhahullah, anafahamika Sheikh wa katika mji wa Madina, imamu wa khatibu katika Masjidi Quba. Siku ya masiku Sheikh anafanyiwa amalia ya moyo.
Shekhe amemaliza kufanyiwa amalia, anazungumza takriban muda wa masaa 24 ndio anapata fahamu. Amekaa kitandani, angali hospitali, kwenye jihazi ambayo ipo nyuma ya mgongo inaleta alama tu hamra kwamba kuna ishara mbaya. Madaktari wanajikusanya, ndugu zangu katika imani. Maanake alikuwa katika chumba cha inayatu murakaza, katika huduma maalum. Anaitwa daktari bingwa, anaangalia ile hali ka ishara tu hamra katika jihazi. Shekhe fahamu imemjia, hajui kinachoendelea, lakini anaona madaktari wamebadilika. Daktari bingwa anamwambia Sheikh Saleh, kwa kweli tunaona katika mishipa kuna damu inajikusanya sehemu, yatakiwa tukupeleke katika chumba tukufanyie amalia mara ya pili. Shekhe na yeye akashtuka, kisha malizo kufanyiwa amalia tena arudishwe katika chumba afanyiwe amalia mara ya pili. Sheikh Saleh anaeleza kwamba katika madaktari walikuwepo pale alikuwa daktari wa kike, jinsia Lebanon. Akamwambia shekhe, hebu mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Saleh anaeleza kwamba alichokifanya alisema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Baada ya kusema hili neno, ndugu zangu katika imani, ile jihazi ambayo ilikuwa imetoa alama tu hamra, ile alama inaondoka, ishara zinaenda kawaida. Yule daktari bingwa anamwambia shekhe, tunaona hali inaendelea vizuri, hakuna haja ya kufanyiwa tena amalia mara ya pili. Kwa sababu gani, ndugu zangu katika imani? Kwa sababu ya kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasema idhan, ukimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam tukfa hammuk, matatizo uliokuwa nayo Allah anayaondoa. Ni matatizo mangapi tunayo ndugu zangu katika imani? Mtu ana matatizo na usra wake, mume na mke mashakil ndani ya nyumba, baba na mtoto mashakil ndani ya nyumba, mtu na bosi wake kazini mashakil ndani ya nyumba. Tumia fursa kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Imamu Shafi rahimahullah anafahamika Muhammad ibn Idris Shafi'i, mmoja katika maimamu wakubwa. Ana juhudi anayoifanya katika dini ya Uislamu, ameacha jina mpaka leo akitajwa Imamu Shafi watu wanamridhia radhiyallahu anhu rahimahullah. Alipokufa Imamu Shafi rahimahullah, mmoja katika waumini akamuona katika ndoto, akamuuliza, ya Imam, madha faala Allahu bik? Imamu Shafi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufanya nini? Kakupokea vipi Allah tabarak wa Ta'ala? Imamu Shafi rahimahullah anamwambia yule aliyemuona kwenye ndoto ya kwamba fa inna Allaha qad ghafara li wa rahimani wa zaffani ila aljannati zaffa. Allah subhanahu wa ta'ala kanisamehe, kanihurumia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kaniingiza katika pepo kwa heshima na taadhima. Huyu aliyeota anataka, anakuwa na shauku na mapenzi, imekuwaje mpaka usamehewe, mpaka uingizwe peponi? Anamuuliza Imamu Shafi rahimahullah, madha faalta, umefanya nini mpaka upate hiyo takrima kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Imamu Shafi akamwambia yule bwana ya kwamba kwa sababu ya maneno niliyoyaandika katika Ar-Risala. Imamu Shafi rahimahullah Katika vitabu vyake ana kitabu kinaitwa Ar-Risala. Huyu bwana akashtuka. Baada ya kushtuka sasa yuko macho, sio tena usingizini, akaenda kuangalia katika vitabu vya Imamu Shafi, akachukua kitabu cha Ar-Risala akakifungua. Mwanzo kabisa wa kitabu cha Risala, Imamu Shafi rahimahullah ameandika ya kwamba Allahumma salli ala Muhammadin ma dhakarahu dhakirun wa salli wa sallim alayhi ma ghafala anhu alghafilun. Kwa sababu ya hii ibara, Mwenyezi Mungu amenisamehe, Mwenyezi Mungu amenirehemu, Mwenyezi Mungu ameniingiza peponi. Kalima wahid, neno moja tu, kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana ndugu zangu katika imani, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu hawaingii peponi kwa sababu ya matendo wanayoyafanya. Matendo tunayoyafanya na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala havilingani, ndugu zangu katika imani. Wallahi, shatan ma baina al-mashriq wal maghrib. Kuingia peponi ni rehma ya Allah tabaraka wa taala, na binadamu hawezi akajua ni amali gani itamuingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiangalia wengi waliotangulia walionekana katika ndoto, wakaulizwa na baadhi ya watu matendo aliyoyafanya. Baada ya kuulizwa sababu ya kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, unakuta ni amalun basit, matendo ambayo mtu amedharau, mtu wala hakumbuki. Mmoja katika wema waliotangulia, Ibn Dukain rahimahullah, alikuwa ni mwanachuoni mkubwa. Baada ya kufariki mtoto wake akamuona usingizini kwa muda baada ya siku 4. Akamuuliza, ya abati ma faala Allahu bik, baba, Allah amekufanya nini? Allah akakupokea vipi? Hebu baba, hebu nipe habari za huko barzakh kukoje? Baba anamwambia mtoto, mwanangu, kwa kweli mambo huku ni mazito, tofauti unavyofikiria. Nilikutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah akaniuliza maswali, ya Ibn Dukain, madha faalta? Ibn Dukain, umefanya nini duniani? Ibn Dukain rahimahullah ameishi duniani miaka 70. Miaka 70 ni mingi. Anaulizwa ya Allah, miaka 70 umefanya nini? Ibn Dukain rahimahullah anajitetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ya Rabbi sallaitu 60 sana, Mwenyezi Mungu miaka 60 nimekuwa ninaswali kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamwambia kwamba sala ya miaka 60 sijakubali hata swala moja. Akamwambia ya Rabbi, baada ya kuwa na akili mpaka naondoka duniani nimetoa sadaka ya dirham 40,000. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia dirham ulizotoa sikukubali hata moja. Anamwambia ya Rabbi ghazautu 25 sana, ya Rabbi miaka 25 nimeenda jihadi. Allah anamwambia sijakubali jihadi yako hata moja. Akamwambia ya Rabbi sumtu 60 sana, Mwenyezi Mungu nilifunga sunna miaka 60, ninafunga sunna usiku ninaswali qiyamul laili. Allah anamwambia ibada yako sijakubali hata moja. Aina al-mafar? Anasema ya Rabbi idhan halaktu, Mwenyezi Mungu ikiwa ibada nilizofanya hujakubali hata moja, ya Rabbi wallahi nimeangamia. Lakini angalia majibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia Ibn Dukaini, unakumbuka atadhkuru yawman kadha wa kadha fi makani kadha wa kadha kana fi tariqi almuslimina shaukan faazaltahu.
Unakumbuka siku fulani ulipita njia fulani, palikuwa kuna mti barabarani, mti unawaudhi Waislamu, ukauondoa ule mti ukauweka pembeni ili Waislamu wapite kwa amani. Anasema ya Rabbi, nakumbuka. Anasema dhalika qabiltu, ile ibada uliyoifanya pale nimeikubali. Wa bidhalika ghafartu, kwa sababu hiyo nimekusamehe madhambi yako na kuingiza katika pepo. Ndugu zangu katika imani, Waislamu tukithirisheni ibada mbalimbali. Muislamu kuwa na ibada za siri baina yako wa baina Allah, ibada ambazo ndani yake hakuna ria, ndugu zangu katika imani. Na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni kutokana na mapenzi, kama anavyosema msemaji ya kwamba man ahabba shay'an akthara min dhikri, yeyote anayependa kitu mara kwa mara huwa anakitaja. Kwa jiangalie Muislamu, unamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi gani? Ndio utajua mapenzi yako kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam namna yalivyo. Angalia mapenzi ya maswahaba kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumaliza ibada ya hija, anaelekea katika mji wa Madina. Amesimama katika mimbar katika msikiti wa Madina, anaotolea khutba Waislamu, yeyote ambaye nimemdhulumu, nimechukua haki yake, basi ajitokeze nimpe haki yake kabla haijafika siku ya Kiyama. Maswahaba kimya. Yeyote ambaye ananidai aje anambie kiasi anachonidai nimpe haki yake. Sahaba wa mwisho anasimama, watu wanashangaa. Anatembea mpaka mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anafika Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuona, kumbe ni Ukasha ibn Muhsin radhiyallahu anhu warda. Anaulizwa, ya Ukasha, unataka nini? Ukasha anasema, ya Rasulullah, umesema yeyote ambaye anakudai aje kwambie deni lake, yeyote ambaye kuna kisasi anatakiwa akufanyie kisasi aje mbele yako. Ya Rasulullah, ninataka nifanye kisasi kwako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Ukasha, ya Ukasha, aturidu an taktaswa minni? Ukasha, unataka unifanyie kisasi mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Masahaba wakina Abbas amu Nabii sallallahu alayhi wasallam anasema, ya Rasulullah, kaa chini, Ukasha anifanyie kisasi mimi badala yako. Mtume anasema hapana, ikiwa mimi ndio nimemkosea basi kisasi kitakuwa ni juu yangu. Ukasha, hebu eleza. Anasema, ya Rasulullah, katika vita fulani, wakati ulikuwa unapanga safu, ulikuwa na bakora, ukanambia nikae vizuri, ukanishoma na ile bakora nikaumia, nilikuwa kifua wazi ya Rasulullah, na mimi ninataka nikufanyie kisasi kama ulivyonifanyia siku ile. Mtume sallallahu alaihi wasallama anaagiza ile bakora ambayo alikuwa anafanyia safu katika vita iletwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoa nguo yake ya juu ili Ukasha amfanyie kisasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ukasha anachukua ile bakora aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wanaanza kulia, itakuwaje anafanyiwa kisasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume anamwambia Ukasha, unataka kunifanyia kisasi? Waqad da'awtu Allah an yudkhilaka aljannata bighairi hisabi wala adhab. Ukasha, unataka kunifanyia kisasi hadi ya kuwa nilimuomba Mwenyezi Mungu dua akuingize wewe peponi bila hisabu wala adhabu. Ukasha radhiallahu anhu anachukua ile bakora anaitikisa, ndugu zangu katika imani, bakora anaitupa Ukasha radhiallahu anhu, kisha anamkumbatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaulizwa Ukasha, kwa nini umefanya haya? Anasema, ya Rasulullah, wallahi nilitaka mwili wangu na mwili wako iwe ndiyo mara ya mwisho kukutana duniani. Mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu arda, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba man salla alayya salatan wahida sallallahu alayhi biha ashara. Ukimtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehma mara moja, Allah subhanahu wa ta'ala anakutakia rehma mara 10. Katika upokezi mwingine, wakutiba lahu ashara hasana, Allah anakuandikia ashara hasanat, mema mara 10. Wa muhiya anhu ashara sayiat, madhambi 10 unafutiwa. Wa rufia anhu ashara darajat, unapandishwa daraja 10 kwa sababu ya salatu ala nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, wanasema wanachuoni ya kwamba alhaddu aladna ala salati linnabii sallallahu alayhi wasallam, kiwango cha chini cha kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fil yawmi wal layla 300 marra, kiwango cha chini mara 300 kwa muda wa masaa 24, mara 300 ndio yatakiwa umtakie rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Taksiri ngapi tunazifanya ndugu zangu katika imani kuhusiana na salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam? Sheikh Abu Bakar Jabir al-Jazairi hafidhahullah ameelezea masala mara 300 ala al-aqall, kwa uchache. Na vile vile Al-Hafidh As-Sakhawi rahimahullah katika kitabu chake Al-Qawl al-Badi' fi salati ala al-Habib al-Shafi'i ameelezea masala kwa uchache, salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallama mara 300. Ndugu zangu katika imani, nani kwa siku anafikisha hata mara 100? Muda utatoka wapi ndugu zangu katika imani, hali ya kuwa tumeshughulishwa na masimu? Simu zimepeleka muda wetu ndugu zangu katika imani. Unaingia kwenye Facebook, kutoka kwenye Facebook kwenye WhatsApp, kutoka WhatsApp unaenda kwenye Tango, kutoka kwenye Tango unaenda kwenye Viber, sijui unaenda kwenye nini, kutwa nzima. Uko wapi muda wa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Usiku wa kuamkia Aljumaa na siku ya Aljumaa ndio takiwa tuwafanye mukathara. Faakthiru, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, zidisheni Kithirisheni kunitakia rehma. Ndugu zangu katika imani, wallahi ni fursa. Mambo ya dunia, watu wanakwenda wanarudi, mashakili mbalimbali. Ilaji iko wapi? Ni kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Allahumma salli.
kama ilivyokuja katika hadithi ya Ubayya, idhan tukfa hamuka, kitendo cha kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam, matatizo yako Allah ataondoa. Katika nchi ya Saudia, mmoja katika Uislamu ameibiwa gari. Gari ilikuwa ni fakhira, gari ya thamani. Alikuwa anajuana na wakubwa na askari na nini, akapeleka ripoti, wakafanya dauriyati, lakini ile gari haikupatikana. Ndugu zangu katika imani, Muislamu akaingiliwa na binadamu, anaanza kuwauliza watu ni sehemu gani kuna arrafin, kuna wale ambao wanajua kwamba kuna ilmu al-ghaibi, kwamba anaweza akapiga mahesabu ikajulikana hii gari ipo mtu fulani ndio kaiiba, ambao wanafanya itisali na mashaitani, mpaka akapelekwa kwa mtu wa sunna. Ndugu zangu katika imani, alipofikishwa kwa yule mtu akamwambia kwamba sisi hatutaamal na mashaitani, lakini ndugu yangu tumia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Akamwelekeza hadithi ya Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mwisho wa hadithi akasema Mtume, idha tukfa hammuka, ukimsalia Mtume Allah ataondoa matatizo yako, na kuibiwa na gari ni moja miongoni mwa matatizo. Huyu Muislamu ndugu zangu katika imani anaeleza ya kwamba muda wa kutwa nzima akimaliza kuswali ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku mbili alifanya kazi ya kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapigiwa simu na askari ya kwamba gari yako imepatikana. Kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile miongoni mwa mashehe waliopo katika nchi ya Saudia, anapigiwa simu na kijana, naambia baada ya shekhe kupokea simu, shekhe, kijana anaeleza, shekhe, kwa kweli mimi ninaona ya kwamba dunia na milima ya duniani vyote vimeniemelea, nasikia uzito wa hali ya juu, dhiki. Shekhe, kwa kweli nimechukua karar nitafute kamba nijinyonge. Alikuwa amempigia simu baada ya asri. Shekhe akamwambia hapana, hebu naomba unisikilize hata kidogo. Akamwambia utapofika muda wa magharibi nenda msikitini. Baada ya swala ya magharibi kaa msikitini, anza kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya sala Isha ikifika, ukimaliza sala ya Isha nipigie simu. Ile kijana akatekeleza usia. Magharibi ilipofika kenda msikitini akaswali. Baada ya swala akakaa faragha, akaanza kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Isha imeingia, wameswali Isha. Baada ya Isha anampigia simu Sheikh. Wallahi, jambo la kwanza anakula kiapo yule kijana, wallahi Sheikh, jazakallahu khairan. Sheikh, Allah akulipe kheri. Wallahi nasikia mwili wangu ni mwepesi, sijui nitakwambia kama karatasi au kitu gani. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha tukfa hammuk, kitendo cha kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, matatizo yako Allah ataondoa.
Nani ambaye hana matatizo ndugu zangu katika imani? Unaweza kuona ni jambo ambalo ni basitu rahisi, lakini Muislamu unatoka nyumbani unaelekea kazini, hapa katikati nenda unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Badala ya kuweka mziki unaenda unasikiliza kutoka nyumbani hadi kazini, au kuweka taarabu, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni fursa ndugu zangu katika imani. Na kama tulivyosema Waislamu, jambo la kumswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutokana na mapenzi. Mapenzi yakiwa ni madogo, basi utamsalia mara chache. Mapenzi yakiwa ni makubwa, basi utamsalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio baadhi ya ndugu zetu wanamswalia Mtume kwenye mfungo sita. Wengi wanafanya maulidi mfungo sita. Mapenzi yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni madogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu baada ya mfungo sita, taksir, upungufu unaopatikana kwa hao wanaomsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mfungo sita peke yake unakuwa ni mdogo. Unakuta baadhi ya watu wameandaa sehemu fulani ndio tutafanya maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Aisha wengi hawaswali. Watu wanashughulika kuweka mahema kwenye sehemu ya salatu ala nabi, swala ya faradhi inawapita, wala usiwaambii. Huu ni msiba ndugu zangu katika imani. Waislamu, kwa kumalizia, kutokana na mapenzi yako kuwa makubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, inaweza ikapelekea ukamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi hakuna bushra, hakuna furaha kuliko Muislamu amelala anamuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya usingizi. Kheri gani unataka baada ya hiyo? Na wengi ndugu zangu katika imani, kutokana na ibada wanazozifanya, namna wanavyojikurubisha mbele ya Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu anawajalia wanamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam fil manami, katika usingizi. Wengi ndugu zangu katika imani, na wanasema wanachuoni, Muislamu ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie umuone Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya usingizi, jitahidi ufanye mambo manne. Mambo manne kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaweza ukatunukiwa kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza, ikthar as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, kuzidisha, tena kuzidisha zaidi, kuzidisha sana kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia katika ile hadithi ya Ubay ibn Ka'b, yeye alikuwa tena haombi dua kwamba rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana qina adhaban nar allahumma inni as'aluka kadha kadha. Ubay alikuwa tena haombi. Yeye sehemu ya dua ni salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo hii hadithi Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah na Ibn Kathir. Ibn al-Qayyim na Ibn Kathir ni wanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Baada ya kupata hii hadithi wakamfuata Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wakamwambia, ya Sheikh, hii hadithi ya Ubay ibn Ka'b mbona hatuielewi? Ibn Taymiyyah rahimahullah Akawatafsiria kwamba makusudio ya hadithi ya Ubay ibn Ka'b kwamba yeye haombi tena dua, badala ya dua ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Muislamu unataka umuone Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya usingizi, akthiru, zidisha zaidi kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio imefika Ijumaa unamtakia rehma mara 10, mara 5, mara 7, imekwisha mpaka Ijumaa nyingine. Wallahi ni taksiri ndugu zangu katika imani. Kama tulivyosema, alivyosema Al-Hafidh As-Sakhawi rahimahullah, ala al-aqall, kwa uchache, kwa siku muda wa masaa 24 mtakie rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 300 ala al-aqall. Kwa katika haya mambo manne, al-ikthar, kuzidisha kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo la kwanza ndugu zangu katika imani. Jambo la pili, ukitaka umuone Mtume sallallahu alaihi wasallam, ta'dhimu sunna, kuiadhimisha, kuitukuza, kuitanguliza sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jitahidi Muislam, jipambe katika sunna. Jitahidi Muislam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anavaa isbali, nguo ndefu kwa mwanamume. Jitahidi Muislam, kata muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu, namna gani alivyokuwa ni rahim, alikuwa ni mpole, alikuwa ni mkweli, alikuwa ni mwenye kutekeleza ahadi. Muislam, jinsi tahallaqu bihadhihi sifa, jipambe na hizi sifa Muislam. Isifikii ndugu yako anamwambia mwenzako ya kwamba fulani na kutahadharisha na mtu fulani, akija kwako akikwambia umwazime 2000 riali, basi hatakurudishia tena. Yule jamani dhalimu, dhalimu mkubwa yule. Sifikii hii sifa Muislamu unasifiwa nayo. Badala yake bil muqabil, kwamba fulani kwa kweli ukiwa na amana yako unataka kumwekesha mtu, basi mpelekee fulani, wallahi ni mwaminifu. Ndio itakiwa Muislamu asifike na hizi sifa. Lakini mrongo ni wewe. Kila mtu anakujua mtaani kwamba fulani ni mrongo. Hata tuktabu inda Allahi kadhab. Wallahi ni msiba ndugu zangu katika imani. Fulani na fulani wallahi mashallah anajitahidi. Msikitini ni safu ya kwanza. Lakini bil muqabil fulani yule, yani swala zake ni mtihani mwenyewe. Wallahi ni msiba ndugu zangu katika imani. Kwa taadhimu sunna, kuitukuza sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anakula na mkono wa kulia. Muislam, tukuza sunna ya kula na mkono wa kulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakunywa na mkono wa kulia. Muislam, tukuza sunna ya kunywa na mkono wa kulia. Angalia mpaka leo Muislam anakula na mkono wa kulia, anakunywa na mkono wa kushoto. Hadi leo. Wallahi ni msiba ndugu zangu katika imani. Mke na mume wanakula chakula pamoja, ima ni mke ima ni mume, mmoja anakunywa maji, anakunywa chai, anakunywa kahawa na mkono wa kushoto. Mtu akiambiwa sunna kula na mkono wa kulia au kunywa na mkono wa kulia, kwamba si sunna hiyo. La ilaha illa Allah. Ndio mmoja anasema ya kwamba zama tulizo nazo baadhi ya watu wamegeuza sunna kwamba ni sawasawa na chumvi kwenye mboga. Yaani thamani ya sunna ni kama chumvi kwenye mboga. Imefikia Muislamu anamkaribisha mwenzake, bwana karibu tule bwana. Hapana, nimeshiba bwana. Hapana, njoo tuwe sunna basi. La ilaha illa Allah. Taadhimu sunna, Kuitukuza sunna, ndugu zangu katika imani. Unasoma ya kwamba Mtume alikuwa si jeuri. Inatakiwa Muislamu ujiepushe na sifa ya ujeuri. Mtume alikuwa hana kiburi, inatakiwa ujiepushe na sifa ya kiburi. Muislamu unatembea na gari yako, unamwona Muislamu mwenzako anatembea kwa mguu, simamisha gari, muulize ndugu yangu unaelekea wapi? Akikwambia naelekea mbele, mpe lifti, mfikishe mbele pale. Ndio akhlaqi hizi ndugu zangu katika imani. Unampa lifti ndugu yako ameshuka pale, lazima kuombee dua bidhahri alghaibi. Yawezekana na kuombea dua ndio wakati ijaba, milango ya mbingu iko wazi, dua yake kwako inakuwa ni makbula, inakuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukusamehe madhambi na kukuingiza peponi kwa sababu ya kumsaidia mtu mmoja tu. Ndugu zangu katika imani, tunafahamu kisa cha yule mwanamke baghia malaya katika Bani Israili. Tena alikuwa sio malaya, kwa sababu umalaya una daraja. Kuna mtu anakuwa ni msharati, kuna mtu anakuwa ni malaya, kuna mtu anakuwa ni shangudoa, kuna mtu anakuwa ni shaote. Yaani hizi ni sifa katika umalaya, katika uzinifu. Sasa huyu mwanamke alikuwa ameshakubuhu, yaani wewe ukikohoa tu yeye anakufuata. Lakini kutokana na madhambi yote alikuwa akiyafanya, lakini angalia rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amemsamehe madhambi yake kwa sababu ya kumsaidia kalbun, mbwa. Mbwa kampa maji. La ilaha illa Allah. Mbwa imekuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi ya zina ambazo alizifanya huyu mwanamke. Maisha yake ndio ilikuwa ni zina. Anapata chakula kwa sababu ya uzinifu, anakunywa kwa sababu ya uzinifu, nyumba anayoishi kodi yake ni sababu ya uzinifu, anapata mwili mzuri sababu ya pesa ya uzinifu, kila kitu ni uzinifu. Lakini kwa sababu ya kumsaidia mbwa, Mwenyezi Mungu amemsamehe madhambi yake. Itakuwaje Muislamu unamsaidia binadamu mwenzako? Itakuwaje Muislamu unamsaidia Muislamu mwenzako? Atakupa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jambo la tatu ndugu zangu katika imani, alkhidma li ummatihi, kuwasaidia watu ndugu zangu katika imani. Muislamu upo na uwezo, ndugu yako, jirani yako, rafiki yako, jamaa yako wa karibu ana shida, na wewe una uwezo wa kumtatulia shida yake, mkidhie shida yake, usimwache ahangaike. Baadhi ya taasisi majumbani, ndugu zangu katika imani, anafikia Muislamu yuko na shida, anaenda kwenye ofisi za Waislamu, anapewa karatasi ya mchango, anaanza kupita kwa huyu anampa shilingi 5, anapita kwa huyu anampa shilingi 7, anapita kwa yule anampa 10. Hali ya kuwa yupo Muislamu mmoja tu ana uwezo wa kumkidhia shida yake. Muislamu ukikutana na ndugu yako ana hali kama hiyo, wallahi msaidie kama uwezo unao. Wallahi kuna baadhi ya Waislamu unakuta familia, mzazi anashindwa kumpeleka mtoto wake shule au kumpeleka madrasa, hana pesa ya karo, ada hana mzazi. Unakuta Muislamu ana mabilioni amekaa benki, ana vitega uchumi kadha wa kadha. Unakuta baadhi ya madarisi, chuo cha Waislamu, wallahi watoto wa Kiislamu wanasoma Qur'ani wamekaa chini chini kwenye ardhi. Wengine viti vyao kila mtu anakuja na jiwe lake kutoka nyumbani au kipande cha tofali ndio kiti chake cha kukalia. Mtu anasoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu una uwezo wa kununua kapeti, una uwezo wa kuweka viti pale. Huu Ni amali gani itakuingiza peponi ndugu zangu katika imani? Jambo la nne, Waislamu, hamu hamdu dawa. Muislamu kuwa na hamu dawa iende mbele. Muislamu jitahidi. Watu wote hawakusoma, na haiwezekani watu wote wasome, au haiwezekani watu wote wawe matajiri. Sio sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wote kuwajalia wamesoma, wote kuwajalia ni matajiri. Lakini ndivyo alivyopanga Allah Subhanahu wa Ta'ala, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Haiwezekani watu wote Mwenyezi Mungu akajalia wakawa ni matajiri. Nani atamfanyia kazi mwenzake? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe ni Muislamu, una imani. Allah amekujalia uko na mali. Mali yako ndugu yangu Muislamu itumie katika kupeleka dini mbele. Ukijua hapa kuna chuo hapa, hawa wanafunzi wanahitaji majuzuu, Muislamu nenda dukani nunua majuzuu peleka pale. Unajua huu msikiti huu hakuna mashafu, peleka mashafu pale. Unajua huu msikiti kolateni limeharibika, una uwezo kutengeneza, tengeneza pale. Unajua huu msikiti kuna bili ya maji inakuja, bili ya umeme. Muislamu upo na uwezo, waambie wahusika pale kwamba kuanzia leo mpaka nitapoondoka duniani, bili ya maji, bili ya umeme itakuwa ni juu yangu. Unajua kuna walimu wengi ndugu zangu katika imani wanafundisha dini, wallahi fi sabilillah, wanajitolea, hawana mshahara. Sasa Muislamu, unajua kuna ustadhi fulani anafundisha madrasa fulani, wallahi muite pembeni, anakuambia wallahi mimi najitolea, mwambie basi usiwe na wasiwasi, kila mwezi insha Allah nitakuwa ninakulipa kwa ajili ya Allah. Mwalimu anapata nguvu, unakuwa unamwezesha. Hamu dawa, unakuwa na himma Muislamu ya kupeleka dawa mbele. Abdullah ibn Mubarak rahimahullah alikuwa ni mmoja miongoni mwa matajiri wakubwa katika nchi ya Kufa ya Iraqi, na alikuwa ni mwanachuoni muhaddith. Lakini pamoja na hivyo alikuwa anawaambia wanafunzi wenzake ya kwamba bila nyinyi kuisoma dini na mnakuwa na himma, mnakuwa na raghba na mapenzi ya kwenda kuzagaza dini sehemu mbalimbali, mimi Ibn al-Mubaraka nisingelifanya biashara. Mimi ninafanya biashara kwa sababu yenu nyinyi wanafunzi, kwa sababu yenu nyinyi mnayosoma dini, ili msipate tabu katika kuzagaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana Muislamu umekaa, lakini watu wanafanya dawa kupitia hisabu yako, thawabu zinaenda kwenye akaunti yako kila siku. Ndugu zangu katika imani, huu ulikuwa ni ukumbusho kuhusiana na as-salatu ala nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukithirisheni ndugu zangu katika imani kumtakia rehma na amani kwa wingi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, kwamba Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe alikuwa ni Muislamu, Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallah Sheikh Yasin. Nafikiri kama kuna swali labda moja tu. Sawa sawa. Kuna swali yote Sheikh?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Ustadh Yasin, nashukuru kwa mawaidha yako, na alikuwa tunahitaji tupate faida kidogo kutokana na kwamba Sisi ni wahitaji kutaka kumwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika kukithirisha dua, lakini kuna upungufu wetu sisi kwa sababu mara nyingi tunalitaka li jambo, lakini huwa mara nyingi tuko katika shughuli.
Allahumma salli.
Na je, kuna kadhaa yoyote ambayo kwamba tukiwa kwenye shughuli tukalitaja jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa pia ni baraka kwetu sisi? Na katika dua zetu ikiwa tukithirisha jambo kama hili na bado tuko katika mazungumzo, tuko katika kukithirisha jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam au kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tuko katika kikazi au shughuli fulani, sasa je, itakuwa tumetawakal pale ama itakuwa tuko nje ya mada ile? Shukrani.
Jazakallah.
Ni kwamba ndugu zangu katika imani, jambo la kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kazi, wallahi ni moja katika at-tabarruk al-mashru'a. Katika hadithi ya Fadala ibn Ubaid radhiyallahu anhu, Fadala radhiyallahu anhu alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Mtume alimsikia bwana mmoja anaomba dua. Alipomaliza kuswali, yule bwana akanyanyua mikono yake akaomba dua, huyo akaondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba ajjala hadha, huyo amefanya haraka, kafanya pupa, hebu muiteni. Yule bwana akaitwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sikiliza ndugu yangu, ninakwambia haya maneno kwa sababu yako na Waislamu kwa ujumla. Utapomaliza kuswali ukataka kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi fabda bitamjidillahi wa thanaa alayhi, anza kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakasa Allah tabaraka wa Ta'ala, kisha salli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kisha nisalie mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha omba dua yako. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hata katika dua tunazoziomba, Muislamu umeamka usiku, kuna jambo limekukwaza, anza kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, wewe ndio Mungu wa mwanzo na wa mwisho. Allah, wewe ndio Mungu wa Adam na Hawa. Allah, wewe ndio Mungu wa nabiina. Allah, wewe ndio uliumba mbingu na ardhi. Allah, umeumba pepo na moto. Mwenyezi Mungu, wewe ni Rahimu, wewe ni Karim. Mwenyezi Mungu, wewe ni kadha ni kadha. Unataja sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha unamtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadri ya uwezo wako, sio mara tatu wala mara 10, kadri ya uwezo wako. Kisha unamalizia na dua yako. Wallahi dua yako inakuwa ni makubula kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Muislamu upo kazini, kuna kazi unafanya, unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Upo kazini, kuna uzito fulani unauona, mtakie rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni tabaruku almashru'a, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya sahali katika hilo jambo. Kwa tujitahidini ndugu zangu katika imani. Allahu a'lam.
Shukrani Sheikh Yasin. Tutakuachia hapo swali. Kwa hiyo tutamkaribisha Sheikh Alamina atupe kilma kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, mimi sina mengi ya kueleza isipokuwa ni kukumbushana kitu kidogo ambacho mara nyingi tunaghafilika nacho. Kwenye Qur'an aya 41 Mwenyezi Mungu amesema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Hii ni kalma ambayo sisi Waislamu baada ya kuwa alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametuleta katika Uislamu tuishi tukipambana jia. Ndugu zangu katika imani, lengo kuu ni kuelezana kwamba tunao ndugu zetu ambao si Waislamu, marafiki, jamaa, tunaofanya nao kazi, tunaowajua, tuna namba zao nyingine. Jamani, hii kauli ya Allah tuizingatieni. Dawa aliyofanya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikukoma na yeye. Ndio maana mahali kama hapa wanaotafuta khairati za akhira wamefungua kwa pesa zao na kwa nguvu zao ili kupata kufanya dawa ili wapate urathi mbele ya Allah. Basi na sisi ambao tumepata kumbukumbu hii tusipitishe nafasi hii.
Kwa hivyo kila mmoja tafadhali, yule mjua asimjua, namba tunazo za simu zangu za Ustadhi Yasin na wengineo, tufanye dawa inshallah. Mali kama hapa, wakati mwingine tukija wawili watatu tumekuja nao, tuwape dawa Waislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallah Ustadh Alamin.